Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi yetu ya leo inasema an Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yakhruju fil aidaini ma'a al-Fadl ibn Abbas wa Abdullah wal Abbas wa Ali wa Ja'far wal Hasan wal Husayn wa Usama ibn Zaid wa Zaid ibn Harith wa Ayman ibn Ummi Ayman radiyallahu anhum rafi'an sawtahu bitahlili watakbiri. Rawahu al-Baihaqi wa qala al-Albani fi Irwa al-Ghalil hadithun hasanun. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Umar, Allah awe radhi naye na baba yake, akisema Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, alikuwa kawaida yake akitoka katika idi mbili, yani Eid al-Fitr na Eid al-Adha, pamoja na Al-Fadl bin Abbas na Abdullah ibn al-Abbas na Ali bin Abi Talib na Jafar na Al-Hasan na Al-Hussein na Usama bin Zaid na Zaid bin al-Haritha na Ayman mtoto wa Ummu Ayman, Allah awe radhi nao wote, huku wakileta tahlili na takbiri kwa sauti ya juu. Imepokewa na Al-Baihaqi na Sheikh Al-Albani akasema ni hadith hasan. Kwa hivyo ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wakitoka kwenda katika musalla wa kusaliwa Eid, inatakiwa watu watoke kwa kupiga takbir tunavyopiga kawaida, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hiyo ndo takbiri na tahlil kwa sauti ya juu wakienda pamoja msikitini. Ni sunna ambayo tunafaa kuihuisha wakati tunatoka kwenda katika musalla wa kusaliwa swala ya Eid. Ingawaje tunajua mwaka huu huenda watu wasipate nafasi ya kutoka kwenda kuswali Eid kwa sababu ya ugonjwa uliotupata, ugonjwa wa corona, ugonjwa ambao umefanya watu wasitangamane, watu wasikusanyikane mahala pamoja, swala zikasimamishwa misikitini, makazi ikasimama na shughuli nyingi zikasimama. Kwa hivyo mwaka huu tunaomba Mwenyezi Mungu ikifika wakati wa Eid iwe ugonjwa umeondoka, lakini ikishindikana, ikiwa haitakuwa imeondoka mpaka wakati huo, basi watu wataswali Eid kulingana na fiqhi za zilizotoka kwa sasa kuhusiana na masala hayo ya kwamba mtu anaweza akaswali Eid pamoja na familia yake nyumbani kwake. Mtu anaweza akaswali Eid nyumbani kwake na familia yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.